Inna abdan khayyarahu Allahu ta'ala baina zaharati lhayati dunya wa baina ma indahu, yupo mtu Mwenyezi Mungu akamwambia chagua, nikupe mazuri yanayofungamana na mambo ya dunia, hilo ni moja, au nikupe yale ambayo ninayo mimi. Unataka yepi ewe Muhammad? Unataka mazuri ya duniani huko au unataka yale ambayo yako kwangu? Chagua. Allah anamwambia mtume wake achague. Mtume anasema maneno haya, inna abdan khayyarahu Allah, kuna mja amemchaguza Allah, anamwambia chagua baina albaqai fi dunya, na sio albaqa fi dunya, fi zahrati alhayati dunya, yale matamu matamu yote unayoyajua wewe na mazuri mazuri yote unayoyajua wewe, Allah anamwambia chagua baina ya haya au uje kwangu ufaidi yale nilokuwa nayo. Fakhtara ma inda Allah, huyu mja amechagua yale ambayo Mwenyezi Mungu yako kwake. Anasema sitaki hapa duniani, nataka huku. Abdullah Abu Bakr, Abdullah ibn Abi Quhafa, Abu Bakr as-Siddiq aliposikia maneno haya tu, fadainaka ya Rasul Allah biabaina wa ummahatina wa anfusina wa amwalina wa auladina, kapiga ukelele, watu wote wakashangaa msikitini, tuko tayari ya Rasulullah kukukomboa hata kwa kitu ghali kama nafsi zetu na mali zetu na wake zetu na kila kitu chetu. Kama tutaambiwa tusacrifice hivi vitu vyote, lakini mtume aendelee kuwa na sisi, sisi tuko tayari ya Rasulullah. Yaani kwamba kanoti Abubakar hapa mtume baada ya muda mchache, na mtume hakusema ndo mimi, kasema abdan, inna abdan, yupo mtu, yupo mja. Allah kamwambia chagua. Huyo mtu kachagua yale yaliyokuwa kwa Allah. Kwa nini Abubakar kasema maneno haya? Lianna Aba Bakrin alima anna almurada bilabdi huna huwa Muhammad. Hapo hapo akang'amua kitandawili hiki, akajua kwamba huyo mja ndo huyu huyu mtume, na ameshachagua na inaonekana safari iko karibu.